Unampenda Nyago.
Sana tu, hata nikiwa mke wa 10 ni yeye tu basi.
Kwa hiyo unampenda Nyago hata sasa hivi akisema nakuoa unakubali kuolewa na Nyago.
Nyago tena, ndo wangu ananiwaza.
Kwa hiyo unamwambia nini Nyago akae anajua kama unamkubali?
Nakubali sana, yani azidi kufanya makubwa kuzidi yale anayofanya gani.
Kwa hiyo unaambia kama ana shida kuoa aweze kukuoa.
Nikitaka yani kifupi.
Na kwa vipi bimdada?
Poa.
Mzima. Na anakuita nani vile?
Mzima. Love K Sifa.
Mbona kinyonge mamilo afu umeshaini kinyama na kamsiko kako nini afu naona kinyonge umepoa.
Niko poa tu.
Hauna tatizo lolote ya umwa na nini?
Sina.
Mbona umepoa au ndo upole?
Shibe.
Umeshiba umekula nini kwanza? Mbona mimi nasikia njaa?
Nimekula kuku.
Kuku. Wacha we. Uko vizuri mama la mama.
Ndio.
Yes. Okay, hivi issue iko hivi. Lilian na Honorina unawafahamu?
Nafahamu sana tu.
Yes. Vipi kuhusiana na swala la Honorina anavyosema kwamba ana mimba ya Follow, alafu mwisho wa siku akaja tena akakataa na mimba ya Follow. Wewe kama wewe umelichukulia vipi hili swala?
Ni kiki tu ile.
Kiki. Wewe unaelewa yeye ni Honorina ni mdada anayependa kiki sana.
Ndio.
Alafu asiyejielewa au vipi? Wewe unamchukulia vipi?
Simuelewi hivi.
Yaani umuelewi kivipi sasa? Sasa mimi simuelewi kwa sababu hii au hii.
Namuona tu kitanitani kama iko hivi, yani iko hivi, yani si kama iko vile, yani simuelewi kiufupi.
Yes, kwa hiyo kama hiyo kiki Honorina aloifanya huwezi kuifanya hata kidogo.
Siwezi nikaifanya.
Kwa sababu gani?
Sijazoea vitu kama hivyo.
Yes, kwa hiyo ushazoea brand zako za kujielewa, kwa hiyo nahisi yule anatafuta brand za kuforce, sio?
Mimi ni mwanamke kujielewa, sio kama wale.
Kwa hiyo nahisi yule hajielewi.
Ndio.
Yes, Lilian ni nani yako kwanza? Au alishawahi kuwa nani yako?
Wifi yangu.
Wifi yako kivipi tena?
Aliolewa na kakaangu.
Aliolewa na kakako, sasa hivi yuko wapi? Yupo nyumbani au yuko wapi?
Yupo kwao.
Shida ilikuwa nini mpaka kaenda kwao jamani? Afu wifi kama wifi.
Wanajua wao mke na mume kama aligombana ndani, mimi sijui.
Yes.
Ndio.
Yes, alikaa miaka mingapi au miezi mingapi nyumbani?
Kama mwaka na miezi 3 hivi.
Yes. Yes. Baada ya kuondoka nyumbani na sasa hivi unavyoona yupo kwao, unaona ana hali gani au yuko vipi sasa hivi? Kwa sababu unaona ndo rafiki yake naona sana.
Naona amebadilika.
Amebadilika vipi?
Mwili umeshapungua.
Ehe.
Yaani rangi imesha, yani simuelewi kiufupi.
Yes.
Ndio.
Au unaona na tabia zake pia zimebadilika, amekuwa na tabia za tofauti sana.
Yaani kiufupi.
Amekuwa na tabia gani? Wewe kama wewe unavyoona wifi kama wifi.
Ashaanza vaa makola, yani si yani makasroma, yani nini yote ashakuwa hivi, yani simuelewi kiufupi.
Kola ukisema kola ndo nguo gani kwanza?
Kama tuseme kama
Au tu yale yani anavaa vile vitight vile vya kubana vile vipensi. Yes.
anavaa bure
Ehe, alafu anatembea barabarani.
barabarani.
Yaani kwa hiyo unaweza kuhisi labda alivyoingia katika kundi la Ono ndo amemharibu.
Sidhani wanajuana wao kwa wao huko.
Kwa sababu unavyomchukulia Ono unaweza kumchukulia kama mdada anajielewa au demu asiyejielewa kabisa.
Yaani tuseme tu sijamuelewa yani kiufupi. Yaani siwezi nikamweka eti sijui anajielewa au hajielewi, yani namuweka katikati yani.
Yes. Yes. Baada ya wifi yako kutoka nyumbani, unahisi aishaga kuolewa na mwanaume mwingine au hajawahi kuolewa?
Nasikia lakini sijajionea kwa macho yangu.
Yes.
Nimesikia kama ameolewa kama na Tony kama nani hapa. Kama akapiga na siku 4 akarudia tena nyumbani.
Kwa hiyo anaona maisha ya kuolewa hayawezi.
Mngemuuliza.
Yes. Na najua kama anajiita sasa hivi Nandy wa Camp. Unaamini kama naye ni Nandy wa Camp hapa nyumbani?
Ni upuuzi tu.
Kwa nini upuuzi? Na wakati yeye na unahisi yeye ashawahi kufanya sana lakini mambo ya kuigiza, kuimba hajawahi kufanya.
Mngemuuliza. Kwa hiyo mimi sikuwa namfuatilia sana sana.
Yes. Yes, kwa hiyo kaka yako hana muda wa kumrudisha kabisa Lilian au Nandy wa Camp, ana ratiba ya kumrudisha.
Ni mapatano yao sasa.
Wewe kama wewe unaweza kuongea vipi kuhusiana na wifi yako, arudi au asirudi? Wewe mwenyewe umkubali wala nini?
Yaani ni basi tu.
Kwa hiyo mkikutana barabarani hata kuongea waga muongee, hata salamu hapana.
Hapana.
Shida la kwa nini? Kwani wewe ndio uligombana na wifi yako au bro yako ndio uligombana?
Na mimi sipendagi mtu wa kumnani wa kumdharau mama yangu.
Shida la kwa nini?
Alizarau mama yangu sana, ndio maana chanzo mimi kutosemeshana na mama.
Alimdharau vipi? Aliondoka nyumbani na kashfa, alimtukana matusi au inakuwa vipi?
Yaani mfano hivi, mfano ukiingizwa kwenye kikao.
Yes.
Yaani yale alikuwa akiingizwa kwenye kikao anaanza kumpanda mamangu saa kichwani.
Yes.
Na mimi sipendagi kitu kama hicho. Mimi mwenyewe sijampandaga mamangu kichwani, ndio kuja kumpanda mamangu kichwani.
Yeye anakuwa anashindwa kufanya ule utaratibu wa kikao kwa sababu mama mkwe akiongea hivi anapayuka tu, hapana si inakuwa.
Na mwenzake anakoga yani ametulia tu.
Yes, kwa hiyo wewe hutaki hata arudi nyumbani kabisa.
Akijisikia arudi, akijisikia abaki, kwa sababu mimi hapo sina nani.
Wewe hauna time naye tena kabisa. Yaani haumkubali wala nini kama wifi yako.
Yaani simkubali tena, yani kama atakaa kwao ni yeye, kama atarudi ni yeye.
Kwa hiyo lakini unahisi kama akirudi atakuwa sio yule wifi yako ambaye ulikuwa ushamzoea, kwa sababu sasa hivi unamwona yupo katika makundi ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, makundi ya kina Honori yanayotafuta kiki.
Kama ndo tabia yake hiyo yenyewe, anatafuta tafuta kiki, mwene lake wale wachwagi. Kama hivyo akikuja atakuwa na hizo tabia tu.
Yes, ndio maana unaona sasa hivi. Kwani kipindi alipokuwepo hapa alikuwa anajiita hilo jina la Nandy?
Lakini nashangaa eti sijui Honorina sijui eti ana chumba yake kama ni follow. Na yeye huku demai yangu naye alikuwa shabiki eti sijui na ni Nyago.
Yes.
Kwa nini watu zao wakakuwa marafiki na wakati alikuwa sema eti bibi sisi nikasamba na mtu mwa anagana nishabikia follow, mimi ni mtu wa Nyago bwana. Na mimi nawashangaga shangaga.
Unaweza kukuta labda naona labda akikaa nyumbani kule anakuwa trend au anafanya vile vyote kwa sababu ya kumkomoa kaka yako, afu inakuwa ni issue, inakuwa ni zero kabisa.
Akimkomoa kakangu komoleki.
Kwa nini unasema hivyo? Kwani kaka yako alishavuta jigo maskani?
Ameshavuta tena wamekuja kumchukua na wakao.
Shida inakuwa nini ameshavuta jiko afu tena anakuja kumchukua na kwao?
Si unajua mambo ya dunia, kuna watu ambao wanakupenda na wengine wasiokupenda. Ndio kama hivyo.
Yes. Kwa hiyo unaona nanili Nandy yeye angeendelea kushabikia Nyago asinge trend mapema, la ndio maana akaona bora awe na Ono akifanya hivi na hivi atatoboa mapema.
Ni yake au sasa kama atashabikia kama atakuwa ngambo mbili ni yeye, lakini mimi hapa ni shabiki wa Nyago dam dam.
Yes. Unampenda Nyago.
Sana tu hata nikiwa mke wa 10 ni yeye tu basi.
Kwa hiyo unampenda Nyago hata sasa hivi akisema nakuoa unakubali kuolewa na Nyago.
Nyago tena, ndo wangu ananiwaga.
Kwa hiyo unamwambia nini Nyago akae anajua kama unamkubali?
Nakubali sana, yani azidi kufanya makubwa kuzidi yale anayofanyaga yani.
Kwa hiyo unaambia kama ana shida kuoa aweze kukuoa.
Nikitaka yani kifupi.
Yes. Lakini waga unaongea na Nyago nini safi safi?
Yaani naagana mshabikia, yani namuonaga tu kwa mbali, siku nitakakutana naye hivi, nitaongea naye vizuri tu sana.
Yaani uko radhi hata kuacha wa Nyago ili ukae naye tu karibu.
Nikae naye karibu tu nimguse hata basi.
Yes. Kwa sababu unampenda, yaani unampenda kwa asilimia ngapi?
Kinyama kwa 100%.
Unampenda asilimia nini unampenda Nyago?
Ndio.
Alikupa nini mpaka umpende kiasi hicho? Kwa kipi ambacho amefanya wewe mpaka ukavutiwa na Nyago?
Kumpenda tu.
Ulivutiwa na kwa sababu unaweza yaani nilivutiwa na nyimbo yake fulani ndio maana nikampenda hivi na hivi.
Yaani napenda mimba yake yote anayoimbaga, hata imbe eti mafi nini napenda.
Yaani alishaga kuua.
Ndio.
Ila follow.
Hapana.
Follow mkubali wala nini?
Simkubali wala nini, hata kumuota kwenye ndoto hapana.
Lakini Nyago uko unamuota sana.
Namuotaga sana. Yaani nasikia kama vile ananiimbia masikioni hivi, nasikia kama muziki kako raha.
Yaani kuambia umpe nini utampa. Wacha wewe.
Ndio.
Okay, mama mimi nakubali. Kwa hiyo unamshauri nini wifi yako ili akae anajua?
Mimi namshauri asio kama watu wengine, asio yani hivi sisi tunamhesabia shaga ule mara mbili, asio kama anaolewa mara tatu, mara nne, mara tano, itakuwa sio vizuri, anazalisha wazazi wake. Kama anataka kurudi arudi, tuishi kama tutaongea, yani itakuwa ni hivyo, lakini mimi sijamrizia sana, yani kivile hapana.
Unaona kama wifi yako anacheza maisha ya ndoa, kwa sababu kuna day fulani nilisikia kwamba aliolewa akaenda kukaa sijui wiki sijui siku ngapi afu akarudi.
Na kwanza tulikuwa tushamuoa hela. Yaani hivyo
Kwa hiyo hamna shida ndogo ndogo, ndio maana hamjataka kudai hata hela zile.
hatuna shida ndogo ndogo, sio wenyewe tunapata hela, yani kwa siku tunapata hata milioni 2.
Wacha.
Ili tule tu. Ndio hatuna shida hiyo, hela iende tu.
Kwa hiyo aliondoka bila hata kuacha kabebi wala katoto wala nini wala mimba, kuondoka na mimba.
Akaondoka na mimba, Mungu alikuwa hajamjalia.
Au ni ana kizazi.
Sijajua, sijamwangalia, siwezi nikamtukana mwenzangu wakati mimi sijazaa.
Yes. Yes. Okay, neno la mwisho kwa wifi yako unaweza kumwambia nini bwana?
Nimwambie tu azidi. Yani azidi ile tabia yake, kama siku itakayoishaga na ndio siku atarudiaga kwetu, kama atazidi kuendelea mpaka kifo chake ndio hivyo yani.
Na masuala ya makundi unamshauri nini kwamba ameenda kujiunga katika makundi ya kina Ono inakuwa sio poa?
Inakuwa sio poa. Yeye ni mtu ambaye ashagaolewa na unaona ni mtu ambaye ashagaolewa. Unaona matatizo yake nani kwake na yeye ana matatizo yake kwake, na sisi tulikuwa tunampenda tu sana ule wifi yangu. Sana tu, lakini tulikuwa tunashangana ndio tupelekea mabari kwa sijui atukusia tu tunampenda tunamtukana eti azai, yani vitu vingi, na sisi tulikuwa tunampenda. Asio kama hivyo kabisa, yani abadilishe tabia. Abadilishe tabia yani kifupi.
Okay, nakubali. Kwa neno la mwisho kwa Nyago unamwambia nini ile akae anajua kwamba mashabiki mnamkubali kinyama afu hamtaki adondoke hata kidogo?
Mimi namwambia tu nampenda, nampenda tena sana tu.
Unamwambia nani ana nani unampenda nani afu ajue kabisa fulani ndo ananipenda.
Namwambia hivi Love Lee aka Sifa, nampenda Nyago sana.
Yes.
Yeah.
Yaani kufa kupona.
Yaani kufa kupona, bora nife kwa ajili yake.
Nakubali. Eh bana, na hisi nimemsikia Love Lee kama Love Lee akiongelea kuhusiana na wifi yake. Amemwongelea sana mabaya na kuna mengine amemwongelea mazuri, lakini anaongelea kwamba tabia ambayo hanayo kwa sasa hivi haipendi hata kidogo. Na pia katika makundi ambayo amejiunga, yani ajitoe kabisa. Hayo makundi anampoteza na anamharibia sifa yake na anampotezea sifa yake aliyokuwa nayo zamani. Na ameongea sana maneno mengi kuhusiana na Nyago, anampenda sana. Yani hata sasa hivi akitaka kumuoa yuko tayari, anampenda na ame feeling love sana kuhusiana na Nyago, anapenda sana kazi zake. Yes, na pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online. Ulikuwa na mimi Tiamu Baby hapa ndani ya BIN K TV Online ili uwe wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu mbalimbali, matukio mazuri kama haya Endelea katika TV ya BK.